Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoani hapa Daniel Shila amesema kuwa watu hao waliuawa wakati wakifanya jaribio la wizi wa mifugo.
Watu hao walipofika kwenye kijiji cha Mugango waliegesha mtumbwi wao na kwenda kuiba ng'ombe kwa mwananchi ambaye anaitwa Baraka Yakobo mwenye miaka 40 kwa umri. Yeye ni mkulima na ni mfugaji wa kijiji hicho cha Mugango, na wakaanza kumswanga kwa madhumuni ya kwenda kumpakia kwenye mtumbwi na kuondoka naye. Ndipo mwenye mali aliweza kupiga kelele, majirani na wananchi wengine waliamka kwa madhumuni ya kuja kumsaidia. Wananchi waliweza kuwakimbiza watu hao ambao walikuwa watano kwa idadi yao na kufanikiwa kuwakamata watatu na kuwashambulia kwa silaha za jadi.
Aidha, kamanda ameongeza kuwa wanamshikilia kijana mmoja katika mtaa wa Serengeti wilayani Bunda kwa tuhuma za kumbaka mtoto wa darasa la tatu mwenye umri wa miaka 9 na kumsababishia maumivu makali katika sehemu zake za siri, huku akisema kuwa mkoa wa Mara umejipanga vyema katika kuimarisha ulinzi na usalama katika sikukuu ya Eid el-Fitr.
Lakini ilivyo ni kwamba tukio hili lilifanyika tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2020 majira ya saa 9 alasiri, ambapo binti huyo mdogo alibakwa na kusababishiwa maumivu. Jeshi la Polisi mkoa wa Mara tumejipanga kuimarisha ulinzi maeneo mbalimbali ya mji wetu, ikiwepo kwenye fukwe za ziwa Victoria ambako kina cha maji kimepanda juu sana na ni hatarishi hasa kwa watoto wetu wanaopenda kwenda kuogelea.
Kutoka Mara, Asha Shabani, EATV.